Yes, kama unavyoona basi mechi ya Yanga imeweza kuisha na niko na shabiki wa Yanga kindakindaki. Nakumbuka Yanga leo amepoteza mechi yake dhidi ya Ihefu. E bana bro, inakuwa ni aje?
Poa.
Mmepoteza leo, mlikuwa mnaingia kwenye rekodi kubwa sana ya mlikuwa mnavunja rekodi ya Arsenal, shinda mechi 49 ambazo ni unbeaten. Leo mlikuwa mnashinda, lakini leo mmefail. Uzito ulikuwa uko wapi na tatizo nini?
Ni mechi ligi kuu, hakuna timu ndogo, ila mapenzi yakizidi ndio watu wanaumia kwa sababu ya mapenzi, na tatizo sisi tunapenda vilabu, hatupendi mpira, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Unapoenda uwanjani usiende na matokeo. Mimi ni Yanga, lakini nimekubali hilo. Mechi ya 49 sio mchezo, sio mchezo, watu wamejirudia, unaona. Lakini mimi nasifu Ihefu, wamepanda na wamekataa kufungwa, unaona. Kwa hiyo wamevunja ule mwiko. Kwa hiyo ni timu ilijipanga, imecheza vizuri.
Kocha wenu amefeli wapi?
Sio kufeli, yeye anasema uchovu wa wachezaji na nini, japo mashabiki wanasema kwa nini alimpanga huyu, kwa nini alimpanga, lakini wote ni wachezaji wa Yanga. Unaona, yeye ana sababu za kiufundi kwa nini fulani hajacheza au kwa nini hajampanga au kwa nini hajamwanzisha, inatokana na hali anapomuona kwenye mazoezi. Unaona, unaweza kuwa kwenye mazoezi huko fiti, kwenye mechi ikakukataa. Unaona, na pia wanasema hali ya hewa joto, unaona, imewaathiri hali ya hewa nzito. Kwa hiyo kiufundi wao ndio wanaojua. Sisi tunabaki kuwa mashabiki na naipenda timu yangu. Naipenda timu yangu. Sasa ligi bado ndefu.
Kucheza mechi mingi nyingi na kushinda imefanya kujiona kuidharau Ihefu, kuidharau kuwa lazima mngeipiga tu. Ili nalo watu wengi wanasema limeathiri nyie leo kuvunja rekodi ya Arsenali.
Kufungwa yani ndio ile tunasema mazoea. Unajua mazoea ni mwalimu mbaya. Sasa watu walikuwa wanaenda na mazoea, lakini kila mechi chochote kinaweza ikatokea. Unaona, lazima ukubali, kwa sababu ndio maana ni mchezo na ile timu ndio maana ipo ligi kuu. Unaona, chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo lazima tukubali, na mpira ndio uko hivyo. Lakini ukiwa mshabiki ambaye yani hutaki kukubali matokeo, wewe sio mwanamichezo. Huwezi kuwa mwanamichezo. Mwanamichezo lazima ukubali chochote kinachotokea kwenye mchezo.
Kuna baadhi ya wanasimba wamesema kuwa ushindi wenu mwingi mlikuwa mnatembeza bakuli, labda mmeidharau Ihefu, hamkuipa chochote, ndio maana hamjaweza kushinda.
Basi kama tulikuwa tunatembeza bakuli, maana tunasema katika waliomo na wao wamo, na wao walikuwa wanapokea basi. Na wao walikuwa wanapokea. Alafu kumbuka zile za nani hatujaziweka zile za ngao ya hisani. Sasa wale labda walikuwa wanapokea zote hizo. Nani amepokea zaidi? Wao ndio wameshindwa mara nyingi na sisi. Kwa hiyo wao labda ndio walikuwa wanapokea. Kwa hiyo waliomo na wao wamo.
Rekodi ambayo leo mlikuwa mnaiweka huenda ina thamani kuliko hata ubingwa ambao mnawania. Hii unaichukuliaje wewe?
Ubingwa ni ubingwa. Ubingwa ni ubingwa. Issue ni ile kombe, wala sio thamani ya kombe, pesa wanazopewa.
Rekodi ya Arsenali, mnavunja rekodi ya Arsenali, mnatambulika na FIFA duniani. Klabu ya kwanza duniani kucheza mechi 50 unbeaten. Huoni kuwa ni zaidi ya ubingwa, ni zaidi ya kombe?
Ni 49, ni historia pia imeandikwa, inaingia kwenye klabu. Ni historia. Mtu kuja kuivunja ni kazi kubwa sana hiyo. Inaweza isitokee hata miaka 100 huko.
Unamwambia nini Nabi kwa matokeo ya leo?
Mimi nampongeza, maana kufungwa ndio kwa kujua makosa. Kwa hiyo anajipanga zaidi kwenye mechi inayokuja.
Ni moja ya matokeo.
Ni moja ya matokeo, kwa sababu mpira wa matokeo matatu.
Bana, fresh sana, tukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Shila Asheri, shabiki wa Yanga.